Nadhi konyora nade?
Sijui nitafanya nini.
Damu hiyo ya Albert ambayo imemwagika bila hatia.
Guys, very very painful wakati ambapo babake Albert Ojwang, mamake na mkewe wanajaribu kuzungumza. Unajua guys, wakati ambapo unaambiwa kwamba mtu wako ameaga dunia na yuko mortuary, unaweza kuwa na furaha tu because hujaona kiletwa akiwa ndani ya casket, lakini wakati ambapo mwili unafika ndo utakuwa na uchungu zaidi na ndo utaamua kuzungumza maneno ambayo huko umetarajia ya kuchoma wale watu ambao maybe walikuwa wamehusika. Unaona watu wangu, na labda haukuwa umetarajia kuzungumza mambo hayo. Unaona watu wangu, so guys, nataka usikize tu hizi speeches, but pia ensure una like na una subscribe ili kusupport hii channel.
Neno la Mungu kupitia kwa Biblia. Ninao ujumbe. Unajua sisi mashemasi ni kama wachungaji. Maneno ya Mungu ndio yanatufariji. Kabla sijatoa shukurani, napenda tufungue kitabu cha Methali, Proverbs 21 verse 3. Haswa nianze mstari wa kwanza, lakini himizo langu ama ujumbe wangu uko katika mstari wa 3. Methali.
I read from King James. It says, Proverbs 21 from verse 1, it says, The king's heart is in the hand of the Lord. As the rivers of water, he turneth it whithersoever he will. Every way of a man is right in his own eyes, but the Lord pondereth the hearts. Verse 3. To do justice and judgment is more acceptable to the Lord than sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe mwingine sitaweza kunakili kutoka kwa kitabu chenyewe, lakini kisa cha Kain na Abel ndugu yake. Mwenyezi Mungu muumbaji alitamka neno kuhusu damu iliyomwagika kwa ardhi. Damu hiyo Mungu alizungumza kutoka kwa kinywa chake akisema, hiyo damu inanililia mimi. Nikagundua kwamba damu haifi. Damu inaweza kuleta mateso. Ni damu ya Yesu peke yake ndiyo ambayo inabariki. Lakini damu nyingine ambayo inamwagika chini ya ardhi hii pasipo na hatia huleta mateso. Kwa wale ambao wanatesa wanadamu wenzi wao, na damu, hakuna damu nyeupe, damu ni damu. Ikimwagika kwa ardhi na inaleta mateso. Pengine huu ujumbe wangu ungewafikia wale wanaochukulia kwa mzaha kumwaga damu, ambao hawana uwezo wa kutengeneza, ya kwamba haitaleta amani kwa ulimwengu, kwa familia, hata kwa boma. Nataka niseme ya kwamba walio na uwezo kuona kwamba wanachukua damu ya maisha ya wenzi wao na kumwaga damu ili wabakie katika hali yao na kuficha uovu wao, basi wajue kwamba watabaki na heshima, watabaki na utajiri na sifa za aina yote, lakini hawatakuwa na amani katika maisha yao. Sababu Kain, Mungu alitamka ya kwamba damu ya Abel inamlilia.
Hiyo ndio kauli yangu ambayo naweza niseme, na Proverbs hii ambayo nimesema, Mungu aweze kusimama kuwa Mungu. Shukurani zimetolewa hapa.
Nyasaye ber kendo mane kite.
God is good all the time.
Agoyo ne Nyasaye erokamano
Nashukuru Mungu siku ya leo
momiya thuolo machopo e kanisa ka.
aliyenipa fursa hii kufika katika kanisa hili.
Ne ok ang'eyo nanyalo chopo ei kanisani.
Sikujua naweza fika katika kanisa hili,
Lakini Albert omiya chopo e kanisani.
but mtoto wangu Albert amefanya nikaingia hapa.
Agone Nyasaye erokamano maduong' ahinya.
Nashukuru Mungu kwa yote.
To Albert nyathina ni
Kwa Albert, mtoto wangu
omiyo chunye odhi mabor nikech Albert nyathina ni ema nong'e ni an mama gi. Albert nong'eyo maber ni kogik okinyi to nyalo gona sim kata ka en ode.
Amefanya roho wangu ukanitoka.
Penja ni mama, udwa madho chae gang'o gi baba?
Alikuwa ananijali hadi ananiuliza kuwa kama tunaweza kula nini mimi na baba yake.
To Albert nyalo kona ni mama bisechwako chae adwa dhi chajo simba lida.
Asubuhi anakuja kuniambia nimpatie chai, anataka kwenda kuchaji simu yake.
To ae maber samoro nanyalo tedo chae akete e thamos.
Anapata nishapika chai nimeweka kwa thermos.
Akone ni baba chae nitie lakini gimimadhe go ema onge.
Namwambia babangu chai iko lakini cha kuteremsha nayo ndio hakuna.
To kona mama, an miya miya chae adhi lakini kaw pesa ni idhi ng'iew go gimumadho go chae gi baba.
Ananiambia nipe tu chai nikunywe, lakini chukua hii wewe na dadi mnunue kitu mkule.
Nyathina nyalo go sim kata obed mana saa 6 mar otieno kata nyocha en Malindi. To go sim kopenjo ni mama uchamo ang'o?
Mtoto wangu angenipigia simu hata akiwa Malindi saa 6 usiku kuniuliza tumekula nini.
Akone ni baba wayudo chiemo moro wachamo. Ong'isa ni mama ok apar ni uchiemo, ang'eyo ni samoro unindo kech. Aoro ni pesa moro kanyo kiny idhi many godo chiemo.
Namwambia tumekula, lakini ana doubt, ananiambia sidhani mmekula. Ananitumia pesa keshoye tuweze kununua chakula.
Atimo mos. Atimo mos mang'eny ahinya kuom nyathina ni. Joma nogole e dhoda, ka nyathina dwa chamo lunch, nyathi oting'o kuon kama e lwete.
Nimesema pole pole sana kwa mtoto wangu. Alitolewa kwa mkono wangu kama nimempa chakula aweze kukula.
Nyathina ne ok ong'wenyo kata kuon.
Hakuchuna hata ugali.
Babana nomako mana alot ka nyathi dwa chako chamo alot polisi ochopo.
Wakati alitaka kuanza kukula, polisi wakafika.
Polise go kochopo to aneno ka nyathino ochako tetemeka tapenje ni Albert, itimo ang'o nyathina?
Walipofika Albert alianza kutetemeka. Mama yake akamuuliza, Albert, umefanya nini mtoto wangu?
Nyathina nokwera ni mama, an onge gima timo, mama onge gima timo.
Akasema, mamangu, mimi hakuna kitu nimetenda.
Tawuoro ka nyathino odhi ka polis ma koro thone mondo aduoke godo dala. Awuoro sana gima jogi otimona, ok ne gipenje kata ni un nyithindo adi e odu yawa.
Sasa nimeshangaa vile polisi walimchukua, wangemuuliza hata uko na watoto wangapi kwanza.
Koro sani adwa ting'o maiti adok godo dala.
Saa hii sasa ninabeba mwili wa mtoto wangu kurudi naye nyumbani.
Ok.
Albert has been my friend, my best friend since way back. I met him in 2021 when he visited Kisumu. Actually, I met him through a friend of a mutual friend. He's from Pwani University as well. He's called Kotonya. So he's the one that gave Albert my number. And actually, Albert reached out and he was just saying hi. So through that, we communicated for a while and our friendship grew. And God blessed us and we became one. He has been an amazing person in my life. He has been really encouraging. He's made me courageous. At some point I was weak, I was down, but Will sit me down and tell me, you know, you don't have to be shy at some point, you don't have to be like weak, you have to stand out, talk, be very courageous like me. But he was conserved but courageous as well, because he was a teacher. You know, teachers have to be vocal. So Albert left at a time where I didn't expect that he would leave, but it was God's timing, and us as human beings, we can't do anything about it. It's heavy on us. It's heavy on me. It's heavy on my son. He actually doesn't know anything that is going on, but it's heavy. So I don't even know what to say. I lack words, but Albert has been my everything. When we last talked, when he was in Central Police Station, I think I'm the last person he talked to. And his last words were, "I love you, see you soon." So seeing him soon here or even in the mortuary it really broke me. But he has always told me to be courageous. So I just want to stand strong for the sake of our son, the mom, the dad, and even other people that are not here, because most of them looked up to him. So I want these people to look up to me. So I don't want to be weak. I want to be strong. And Albert, I love you so much. I don't know if he's hearing, but I want him to know that he means so much to me. Even if he's lying here, I truly love him and I'll always do. I'll always be here for mom, for dad, for G, for grandma, for your uncles, for everyone. I'll always love them the way you did. And thank you. Thank you for the little time that we shared. I just pray that God gives me that strength and the peace of mind that everybody wants. And lastly, I'll want to talk to the police and even those people that are in charge of taking care of us. I wouldn't wish to see anybody or any parent, any wife, any son, any daughter going through whatever we are going through. So I would like to urge them to treat everyone perfectly. Even if they are not their relatives, even if they are people that they don't know, let them take the right channel. Let them deal with everyone in the very best way. And may God protect all of us. I pray that you pray for me so that I get that courage to be with this family. They're looking up to me the way they were looking up to Albert. God bless you all.
Nyasaye ber. Nyasaye ber kendo mane kite.
God is good all the time.
Agoyo ne Nyasaye erokamano.
Nashukuru Mungu siku ya